Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Baalawi.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hatamki tamko mwenye kutamka isipokuwa tamko hilo hudakwa na kuandikwa na raqibu na atid. Ndugu Waislamu, watu wema waliotangulia, baada ya kuisoma aya hii na kuifahamu na kuiamini, walikuwa wanachunga maneno yao. Kabla ya kutoa tamko lolote, walikuwa wanalipima tamko lile. Je, hili likitoka litakuwa na manufaa kwangu mimi na kwa jamii? Je, tamko hili halitoleta fitna kwa jamii? Baada ya kupima tamko hilo, ndo alikuwa anaamua kwamba atamke au anyamaze. Ndugu Waislamu, jana wakati nimekaa mida ya jioni, wakati nikiperuzi mitandaoni, nikakutana na maneno ya hikma na nikasema insha Allah hii ndo itakuwa hutuba yangu ya kesho, yani leo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tufahamu kwamba sisi kila ambacho tunakizungumza kinapita katika moyo, tunakitenda. Allah subhanahu wa ta'ala analijua jambo hilo, lakini pia atatuuliza. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni juu ya kila Muislamu kuchunga maneno yake, na akiamua kuzungumza basi azungumze maneno ambayo yatakuwa na faida kwake yeye duniani na akhera, lakini pia yatakuwa na faida katika jamii. Ndugu zangu wa Kiislamu, nilikutana na maneno ya bwana mmoja mwenye hikma, ambayo maneno haya hayakhalif, yani haendi kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haendi kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana huyu amesema katika maneno yake, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Anasema alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi, nimejua na nikaamini kuwa riziki yangu haichukuliwi na mtu mwingine. Katu riziki yangu haiwezi kuliwa na mtu mwingine. Fatma'anna qalbi, baada ya kuamini maneno haya moyo wangu ukatulizana. Anasema yeye alijua kwamba riziki yake katu haiwezi kuchukuliwa na mtu mwingine, Maadamu riziki ile tayari ameshaandikiwa yeye, riziki ile hakuna mjanja, hakuna mwenye nguvu akaja kwamba yeye akaichukua riziki ile na akaitumia yeye. Maneno haya wameyazungumza watu wema waliotangulia, ni maneno yenye hekima na wala haendi kinyume na maneno ya Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, maneno haya kama yalikuwa yana faida kwa dunia mzima toka kuumbwa kwa dunia hii, basi watu wa zama hizi kwetu sisi yana faida zaidi. Maneno haya kwetu sisi yana faida zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo ambalo limeleta balaa katika jamii zetu, hakuna jambo ambalo tumelifanya kwamba ndo kipaumbele chetu kuliko riziki. Watu tunahangaika, tunafanya ya halali na ya haramu kwa ajili ya nini? Ya riziki, tuna sio jingine. Wakati tumesahau kwamba lengo letu la kuletwa katika dunia hii ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na lau kwamba tungemwabudu Allah upeo wa kumwabudu, basi angeturuzuku kama vile anavyowaruzuku ndege. Ndege ni viumbe ambao hawana ujanja, hawana nguvu, lakini wanatoka asubuhi hali ya kuwa matumbo yao yamebana na wanarudi jioni hali ya kuwa matumbo yao yameshiba. Na lau sisi tungemwabudu Allah na kumuogopa vile inavyotakiwa, basi na sisi angeturuzuku kama hivi. Lakini Waislamu wa zama za leo hatuishi hivyo. Waislamu wa zama za leo riziki tumeiweka mbele. Mtu atamshirikisha Allah, mtu atafanya analolijua, mtu ataua watu, atadhalilisha watu, ili mradi apate riziki. Tumesahau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba wanadamu na wajini isipokuwa kwa lengo moja tu, waniabudu mimi. Isipokuwa kwa lengo moja tu, wanitumikie mimi. Na watakapofanya hivyo, riziki siyo juu yao. Hivi tumesahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa razzaqu dhul quwwatil matin, kwamba yeye ndiye mwenye kuruzuku na ndiye mwenye nguvu iliyotimia. Ndugu wa Kiislamu, ni lazima tutambue ya kuwa riziki ambayo umeandikiwa hakuna mwenye ujanja, hakuna mwenye uwezo wa kuja kukupokonya riziki hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma uridu minhum min rizqi, sitaki mimi kutoka kwa hao riziki, ya kwamba sisi tumpe riziki Allah. Wama uridu an yut'imun, lakini pia sitaki wanilishe. Lau kwamba sisi sote tuliomo katika dunia hii tungeambua kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah hatumfaidishi kitu chochote, isipokuwa jambo hili linarudi kwamba ni maslahi yetu. Na lau kwamba tutaambua sisi sote tumwasi Allah, basi Allah hatumtii hasara yoyote, isipokuwa hasara inarudi kwetu sisi. Ndugu Waislamu, tutambue na tuamini kwamba riziki ambayo tumeandikiwa ni lazima itakuja kwetu sisi. Hakuna mwenye ujanja na wala hakuna mwenye nguvu wa kuchukua riziki ile. Sasa kwa nini tunaenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu yuko tayari afanye lolote ili mradi apate riziki. Mtu yuko tayari kuua. Mtu yuko tayari kutoa roho za watu ili mradi tu yeye apate riziki. Au wengine hasa hasa kwa vijana wako tayari kutoa hata urijali wao kwa wanaume ili mradi wapate riziki. Kuna vijana wangapi ambao tayari wameshatoa urijali wao kwa sababu tu ya tamaa, pengine Vespa au gari. Hii ni kwa sababu hawana yakini kwamba riziki ambayo wameandikiwa haiwezi kwenda kinyume na wao. Na kuna mabinti wangapi ambao tayari wameshaharibu usichana wao kwa sababu ya tamaa na kutokuwa na yakini, kwa sababu kama riziki umeandikiwa haiwezi kwenda kwa mtu mwingine. Pambana unapopambana.
Pigana unapopigana, kama umeandikiwa kufa maskini, wewe tayari utakufa maskini. Watu wangapi waliomshirikisha Allah kwa kila njia? Watu wangapi ambao waliua wakadhalilisha watu wakafanya wanayoyajua, lakini wamekufa, wanapigiwa mfano kwamba hakuna maskini kama wao, hakuna maskini kama mtu fulani, na yote haya kafanya. Hii itoshe kwamba riziki ambayo umeandikiwa basi ni lazima itakufika. Kinachotakiwa sisi ni kuchukua sababu na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka mwaka jana nilizungumzia khutba yenye unwani isemayo funguo za mafanikio, na nikataja katika funguo hizo zilikuwa tatu, ilikuwa ni swala, kuwafanyia wema wazazi wawili na dua. Sasa Waislamu wa zama za leo haya yote tumeacha. Hiyo swala mtu anaswali anavyotaka yeye, hakuna anayekumbuka kuwafanyia wema wazazi wawili. Kubwa tunakumbuka kumshirikisha Allah na kufanya mabalaa ili mradi tupate riziki. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukenda kinyume na maelekezo ya Allah hata ukapata hiyo riziki, basi riziki hiyo itakuwa haina raha kwako wewe. Kidhahir utaonekana kwamba una furaha kila siku, unabadilisha magari, una majumba, maana kuna watu wana nyumba mpaka hawajui idadi zao, mpaka akumbuke Mbuzini nina nyumba tano. Wapo watu hao kidhahir tukiwaona wana furaha, lakini katika moyo wao hawana furaha. Kwa sababu gani? Wameacha maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesemaje katika Qur'an? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yote ambaye atakwenda kinyume na maelekezo yangu, atakwenda kinyume na Qur'ani yangu, basi afahamu kwamba yeye duniani atakuwa na maisha ya dhiki, hatakuwa na furaha. Hata kama anamiliki kasri, lakini bado atakuwa hana furaha katika maisha yake. Tena si hivyo tu, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Tumuombe Allah atukinge na hilo. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni neno moja katika maneno yenye hikma. Allah anasema, bwana huyu mwenye hikma anasema, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi, nimetambua na nikaamini kuwa riziki yangu hawezi kuichukua mwingine. Moyo wangu ukatulizana, nikamwabudu Allah vile anavyotaka. Emwangalieni Allah ambaye amehalalisha biashara, Allah amehalalisha watu wafanye kazi, lakini ikifika wakati wa swala ya Ijumaa anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', enyi mlomwamini Allah na mtume wake, mtakaposikia adhana ikinadiwa katika siku ya Ijumaa mfanye nini? Fas'au ila dhikrillah, kimbilieni katika kumtaja Allah, wadharul bay', na wacha biashara. Lakini kuna watu utawakuta adhana inaadhiniwa bado wanaendelea na biashara. Unaweza ukakaa hapo dukani muda wa swala mpaka ukamaliza, asipite hata mtu mmoja dukani. Sasa ulikuwa unaona hasara gani kufunga duka lako ukaenda ukaitikia wito wa Allah? Unaweza ukakaa muda ule wote ukamalizika, hapiti mtu, kwa sababu unakwenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni lazima kwanza tujue mwenye hii dunia ni Allah na anayetoa hiyo riziki ni Allah. Sasa ikiwa mtu tu ukimkera binadamu mwenzako, anaweza akakuzuia kitu chake asikupe. Sasa inakuwaje tunamkera Allah na tunakwenda kinyume na maelekezo yake? Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue na tuamini kwamba riziki ambayo umeandikiwa katu haiwezi kwenda kwa mwingine. Ni lazima tuamini jambo hili. Hii ni hikma moja ambaye aliitoa bwana huyu, na akatoa hikma nyingine kwa kusema, alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi wahdi, nilijua kwamba kazi zangu hawezi kunifanyia mtu mwingine, iwe kazi kwa ajili ya dunia ama iwe kazi kwa ajili ya akhera, hakuna mtu ambaye atakufanyia kazi yako. Anasema fashtaghaltu bihi wahdi, nikashughulikia kazi zangu peke yangu bila ya kuhitaji msaada wa mtu.
Ndugu zangu wa Kiislamu, katika mambo ambayo yameleta ugomvi na uhasama katika familia ni ile kijana kukaa akaangalia, mimi na kaka yangu mashallahu ana pesa atanisaidia, mimi na mjomba wangu mashallahu ana wadhifa fulani atanisaidia. Mwisho wa siku hakuangalii, unaanza kulalamika, ah, jamaa gani wale hawatusaidii. Haya ndo mambo ambayo yanaleta ugomvi mkubwa katika jamii. Iwe kazi ya kidunia ama ya kiakhera, hakuna kumtegemea mtu, ni lazima ufanye mwenyewe. Hii ndio ahadi ya Allah. Anasema man amila salihan min dhakarin au untha falanuhiyannahu hayatan tayyiba, atakayefanya matendo mazuri hapa duniani, awe mwanamme au mwanamke, huyu ndiyo tutampa maisha mazuri. Lakini hutopata maisha mazuri duniani au akhera kwa kutegemea watu. Ni lazima ufanye kazi. Kwenye Biblia kuna aya inasema asiyefanya kazi na asile. Maneno haya asili yake wameyachukua katika Qur'an, kwa sababu hakuna mtu atakayepatia ukweli isipokuwa achungulie katika Qur'an. Kwa hiyo bila ya kufanya kazi hutofaidika hapa duniani wala kesho akhera. Na kwa sababu Allah ni mwadilifu, ndo akaweka jambo hili kwamba ni lazima kila mtu jambo lake alifanye mwenyewe. Hebu vuteni picha, Allah angesema baadhi ya mambo mnaweza kufanyiana. Bwana mmoja anamwambia rafiki yake, Juma, mimi sasa hivi bana nina ahadi na mtu, lakini ahadi muhimu sana. Kwa hiyo basi kaniswalia dhuhuri, kanipigie raka 4 pale mimi nakwenda. Yaani hii ndo hali ingekuwa. Na si hivyo tu, bali watu wangefurahi sana kupiga takbira humu katika jamii. Na wake zetu ndo angekuwa ambao wanalalamika na kupata shida kila siku, kwa sababu ingekuwa kila mmoja anajisifu, ni mke wangu mashallah bana, swala zangu zote tano ananiswalia yeye, Qur'ani yangu yote ananisomea. Kwa hiyo wao wote ndo angepata shida sana. Lakini kwa sababu Allah ni mwadilifu, hakuna kitu hicho. Kila mmoja afanye kazi yake kwa yeye mwenyewe, na hakuna kumtegemea mtu, iwe ni kazi ya kidunia au ya kiakhera. Haya ndo maelekezo ya Kiislamu. Haya ndo maelekezo ya Qur'an. Tusiishi kwa kumtegemea mtu fulani atanisaidia. Pesa ni zake yeye, ana hiari yake. Akiamua hakusaidii, ndio sasa unaanza kumuonyesha vidole, yule hivi yule hivi. Hakuna kitu hicho. Fanya kazi, ujipatie kipato chako kikiwa ni cha kidunia na kesho akhera, kwa sababu akhera ndo kuna hasara kubwa. Yule ndugu yako, baba yako, mama yako, siku hiyo atakukimbia. Kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lake linamtosha. Kila mtu ana mzigo wake. Kwa hiyo ni lazima tutambue Waislamu, matendo yetu, kazi zetu, hakuna atakayetufanyiwa, ziwe za dunia au ziwe za akhera. Ni lazima kila mmoja ashughulike na kazi zake. Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji mzigo wa mwenzake. Ikiwa ni duniani umelala na kufanya uvivu, shida utazipata we, na ikiwa ni akhera umefanya madhambi na starehe za aina mbalimbali, adhabu yote itakuangukia wewe, hakuna atakayekusaidia. Allah anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara, na kwa hakika mtatujia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Leo na mapenzi yetu, mtu anapompenda mke wake, mtoto wake, hivi ushai kusikia mtu kafiliwa na mtoto wake akasema da, kwa mimi ninapompenda huyu nizikeni pamoja? Hakuna. Hata ampende vipi, yeye ndo atafanya haraka kwenda kumfukia dongo. Mpende unapompenda, ikifika siku ya kifo chake hakuna atakayesema kwamba mimi nampenda sana mtoto wangu, mimi nampenda sana mke wangu, kanizikeni pamoja, hali ya kuwa wewe uko hai. Hakuna kitu hicho. Kwa hiyo tutarudi kwa Allah, kila mmoja akiwa kivyake vyake, akiwa na mzigo wake, ukiwa ni mema ama ni kheri. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara, mtatujia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni maneno yenye hikma, kama tulivyotangulia kusema kwamba yanaendana sawa sawa na maneno ya Allah, lakini pia yanaendana sawa sawa na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutambue ya kwamba riziki ambayo umeandikiwa hatoichukua katu, hawezi kuila mwenzako.
Na vile vile ufahamu kwamba matendo yako, amali zako, hakuna ambaye atakufanyia, ni lazima ufanye wewe mwenyewe. Huu ndo uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba anayetoa riziki ni Allah. Tunachotakiwa sisi ni kutafuta sababu, na sababu ndio hii ya kwamba kila mmoja atambue matendo yake ni lazima ayafanye mwenyewe. Baada ya hapo ndiyo tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, nini tumejifunza katika maneno haya yenye hikma? Nilitangulia kusema katika mwanzo wa hotuba yangu kwamba hakuna neno lolote ambalo utalitamka isipokuwa neno hilo huandikwa na Rakibu na Atid. Kisha siku ya Kiyama Allah atakwenda kukuonyesha kitabu chako kikiwa na maneno yote uliyoyatamka toka ulipofikia baligh mpaka pale ulipoondoka katika dunia hii. Utashangaa na kuuliza ni kitabu gani hichi? Hakikuwa cha dogo wala kubwa isipokuwa kimeliandika. Ndiyo, kwa sababu huu ni uadilifu wa Allah. Ndugu wa Kiislamu, tunajifunza katika maneno haya yenye hikma mambo mawili. La kwanza, kuchunga maneno yetu, kwa sababu hakuna kitu cha hatari kama maneno. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anampeleka Muadh bin Jabal katika mji wa Yemen, alimpa wasia mmoja kwa kumwambia kufa anka hadha, akiwa anaashiria katika ulimi wake, anamwambia chunga sana ulimi, chunga sana ulimi. Muadhi akamuuliza, hivi watu watakwenda kuulizwa kuhusiana na maneno yao? Bwana Mtume akamwambia hakuna jambo ambalo litawaporomosha watu katika moto kama maneno. Kwa hiyo ni lazima tuchunge maneno yetu tunavyoyatoa. Watu wema waliyajua haya, ndio maana wao walikuwa hawaongei maneno isipokuwa yanaleta faida kwa watu na yamebaki milele, ambayo hadi leo kama tutayachukua na kuyafanyia kazi tutakuwa tunapata faida hapa duniani na kesho akhera. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, faida nyingine ni kwamba ni lazima tuwe na imani na yakini ya kwamba riziki yetu ambayo tayari imeshaandikiwa, riziki hii ni ya fulani, haiwezi kabisa kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo hakuna haja ya kujibebesha mizigo mingi, tukaua, tukamshirikisha Allah, tukafanya asiyofaa kwa ajili ya riziki. Kama imeandikwa, imeandikwa. Vijana wanasema kama ipo, ipo. Kwa kikubwa ni kumwabudu Allah na kufanya kazi. Lakini pia tusiishi kwa kutegemea mtu fulani atanisaidia bana, mtu fulani atanifanyia hivi. Hakuna. Allah ashasema man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, atakayefanya matendo mema awe mwanamume au mwanamke, huyo ndo tutampa maisha mazuri. Kama hujafanya matendo huwezi kupata maisha mazuri. Angalia hawa ambao wanapigiwa mifano kwamba wamefanikiwa katika dunia, halafu nenda kasome historia zao, ni lazima utakuta walipitia mazito, wakasubiri, wakafanya mambo makubwa makubwa, ndio wakafikia pale. Sasa shortcut hakuna. Ukitaka shortcut matokeo yake ndo haya. Mwanamume anaharibu urijali wake kwa tamaa, mtoto wa kike anatoa usichana wake kwa tamaa. Kwa sababu gani? Anataka shortcut. Hakuna shortcut, ni lazima watu wafanye kazi, iwe duniani au akhera. Ndugu zangu wa Kiislamu, Naombeni mfahamu maneno haya, kwa sababu huo ndio uadilifu wa Allah. Allah akishaamua jambo, ma kana lahum khiyar, hatuna khiari kwamba sisi tuchague hili tunalitaka, hili hatulitaki, kwa sababu aliyoyaamua Allah ndiyo yako sahihi na ndio ataleta manufaa hapa duniani na kesho yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe amali.